Yes, na mtazamaji wa Manara TV, mashabiki wa Young Africans bado wanaendelea kujitokeza, lakini sijui ni ndugu, marafiki au vipi, lakini naona Msimbazi amevutwa kuja kufata burudani hii, na kwa mbali kabisa nilisikia kuna mtu anakuita Kennedy Musonda. Umefanana na Musonda au una vitu vya Kimusonda?
Nafanana naye.
Unaitwa nani?
Isaya.
Isaya Musonda.
Ndio.
Kwa nini Musonda?
Anapenda tu uchezaji wake.
Wewe vipi unalisakata?
Nasakata ndio.
Namba ngapi?
9 7 11.
Wewe Musonda mtupu mwana.
Mayele pia.
Wewe Mayele pia.
Na Mayele yupo ndio.
Bwana, unajisikiaje kushuhudia kwa mara ya pili katika msimu huu Young Africans kurudi tena Liti kucheza?
Kwangu mimi nasikia furaha, nikamvuta hadi mtani wangu hapo, rafiki yangu, tuje tushirikie hapa tunavyoingia finali.
Mtani msogea basi karibu. Haikuumi ndugu yangu?
Inaniuma lakini utafanyeje sasa?
Yaani umeifuata furaha.
Nimeifuata tu.
Wewe wiki ya pili umepumzika tu nyumbani, mwenzako katoka South, kachukua ndege Dodoma, kachukua basi Singida, yupo nusu finali.
Inaniuma lakini itabidi tuzoee tu.
Umefeli wapi?
Kufeli kwetu ni kwenye usajili, tulivuruga mwanzo. Ndio maana tumefeli. Kwa hiyo kwa sababu tushafeli inabidi tukubali matokeo.
Unadhani kuna tofauti gani ambao umeushuhudia msimu kati ya Young Africans na Simba Sports Club?
Kwa upande wa wenzetu wako vizuri. Yaani tuwapongeze tu maana usajili wao tumeuona wako vizuri. Lakini kwetu ndugu yangu tulivuruga. Kwa hiyo itabidi tukubaliane hali.
Namuona na kuona unavuta pumzi. Bwana Musonda, nasikia msimu unakaribia kuisha na kuna ugumu sana ambao wanayanga wamekuwa wakiuzusha kwamba ukiachana na makombe, kazi mlokuwepo nayo sasa hivi ni kuhakikisha Nabi pamoja na Mayele anabaki. Kwa tathmini yako unalizungumzia vipi swala hili?
Kwangu mimi kama shabiki wa Yanga kiukweli sitaki Nabi wala Mayele aondoke. Ni viongozi tu waangalie jinsi gani wanaweza wakawa extend mikataba yao, kwa sababu ni watu ambao wanaamini mwakani klabu bingwa tutafika sehemu.
Upo hapa Singida kwa muda mrefu sana na mchezaji wa Singida Big Stars Bruno amekuwa akihusishwa sana kutua Jangwani. Kwa upande wako taarifa hizi umezipokea vipi?
Ni tetesi hizo nimezipokea kwangu mimi, japo ni mchezaji mzuri. Japo viongozi wakiona kama anafaa na switch anaweza kupata namba. Nabi ana jicho la kuona bro. Kwa hiyo akiona anafaa atamchukua.
Umekuwa ukisema kwamba msimu huu haukuwa msimu mzuri sana kwa upande wenu. Wapi hasa Simba Sports Club waboreshe ili msimu ujao? Maana Young Africans ni misimu miwili mfululizo ameweza kuwa bingwa. Wewe upande wako unadhani katika nafasi zipi hasa Simba anatakiwa kujiboresha ili aweze kufanya vizuri msimu unaofuata?
Kwa maoni yangu nafikiri kwa sisi Simba inabidi kwanza ile timu yote ivunjwe.
Yote.
Yote.
Yaani kuanzia kipa, mastreka, viongozi, kila kitu.
Yaani yote ivuruguliwe tuanze upya.
Nani abaki?
Pale. Pale kumbakiza mmoja tu.
Nani?
Manula.
Bwana.
Wengine wote fukuza.
Chama.
Hamna.
Saido.
Hakuna kitu.
Bocco.
Nimekataa.
Sawadogo.
Yaani huyo ndo kabisa sitaki hata nimsikie.
Kwa nini hamumpendi Sawadogo? Amewakosea nini? Unajua yule ni kiungo fulani hivi mkata kata kata.
Baba, yani yule kwanza mimi hata simuelewi kwanza. Naona ananenepa tu bure pale.
Ananenepa bure.
Kwa hiyo ushauri wangu wavunje wote abaki Manula tu. Alafu tuanze upya.
Na kwa mtazamo wako umeushuhudia msimu mzima, kabla hujaenda nje kufanya usajili hapa katika ligi yetu ya NBC Premier League, mchezaji gani hasa unadhani anaweza akasajiliwa na Simba na akafanya kitu msimu ujao?
Sopu.
Sopu. Kwa Sopu tumchukue Phiri tumweke pembeni.
Tumchukue Pembeni.
Baleke pembeni. Sopu.
Sopu tu.
Ongea na viongozi wako wa Simba Sports Club.
Ushauri wangu kama wananisikia, najua watanisikia. Waambie kwamba Sopu anafaa. Yaani Sopu ni bora kwa sababu ana uchungu. Ana uchungu yule kijana. Lakini hao wengine hao wako hapa kwa ajili ya kutafuta hela.
Mr. Soap, Mr. Sabuni, nafikiri ujumbe umeupata. Kwa upande wako tumalizie.
Ndio ndugu.
Umeweza kuchukua ubingwa wa NBC Premier League, nusu finali katika kombe la Azam, finali katika kombe la shirikisho la Afrika. Nani unadhani aiachie timu baadhi ya wachezaji na wapishe wachezaji wengine msimu unaofuata?
Kwangu mimi ningependa kidogo Kisinda tupishe, tumrudishe yule.
TK.
Na Morrison kidogo, alafu tuingize winga wawili na kiungo moja tu.
Bwana Morrison ndo alifunga goli la pili juzi.
Hamna kaka. Itoshe tu hivyo.
Itoshe hivyo. Wao wengine wabakie.
Wabakie wengine.
Wakina Nkane.
Nkane naye atolewe kwa mkopo.
Wakina Abdalla Shaibu.
Atolewe kwa mkopo akaji.
Johora.
Atolewe wewe.
Wewe kwa upande wako unamtamani nani msimu ujao aje katika timu yako?
Mimi yule Chivaviro.
Chivaviro.
Kizumbi.
Atamweza Mayele?
Ai, unajua mpaka Yanga tunafika hapo, jua kwamba tunatakiwa tupate wachezaji ambao quality yao inakaribiana. Asipokuwepo Mayele Afunge, yes, ndio hivyo. Na ndio maana tumefika mpaka huko kaka. Wenzetu wanaboboja boboja kwa sababu wachezaji wao wameachana gepo.
Lakini una Morocco, kizumbi wa nini?
Mbavu zile napenda kama nikamua niwapelekee pumzi ya moto timu pinzani, yes.
Wewe unaonekana unapenda kupelekea tu moto.
Ni kweli. Si uliona mwenyewe? South.
South.
Ndio hivyo.
Neno lako la mwisho kuelekea fainali dhidi ya USM Alger hapa Dar es Salaam tarehe 28 na huko Algeria tarehe 3.
Tuombeeni heri.
Bwana umetisha sana Musonda.
Haina shida.
Bwana nafikiri utakuwa umemwona Kennedy Musonda wa hapa Singida Singidani. Ni saa 9 alasiri katika uwanja wa CCM Liti, Young Africans dhidi ya Singida Big Stars. Mnyama ametema ya kwake na mwananchi naye ametema ya kwake. Hii ni Manara TV na mimi ni Pablo Almas Warab, tufuatilie uweze kuhabarika zaidi. Bye bye.